Naam. Je, unafahamu kama MC ana uwezo wa kuifilisi kamati ya vinywaji akaipa uzito ama anaweza akaipa ahueni kamati ya vinywaji? Leo hii nilitamani sana, natamani sana niwe nazungumzia mada mbalimbali zinazohusiana na harusi, na leo hii nikasema basi nije na mada angalau hii moja. Muda sina, lakini mara nyingi nitakuwa najitahidi angalau kila baada ya muda fulani narusha clip moja ambayo ina lengo la kuboresha. So MC ana uwezo wa kuifilisi kamati ya vinywaji ama ana uwezo wa kuipa ahueni kamati ya vinywaji. Hii inatokana na aina ya uendeshaji wa sherehe. Hujawahi kuona kwenye sherehe ambazo unapanga kamati ya vinywaji labda kila mmoja awe atakunywa bia 5 au 10, lakini unashangaa in the end katikati ya event na rani unakuta vinywaji vinapelea. Umeshawahi kujiuliza ni nini? Je, unadhani wahudumu wanakuibia? Hapana, sio kweli. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa kati ya MC anavyoendesha sherehe na bajeti ya vinywaji, kwa sababu kuna facts mbalimbali. Anavyoendesha sherehe MC X na anavyoendesha sherehe MC Y ni tofauti. Inawezekana bajeti ile ile ya labda tuseme drinks 10 au 5 kwa kila mtu ikatosha akiwa anaendesha sherehe MC X na isitoshe akiwa anaendesha sherehe MC Y. Hii inatokana na nini? Hii inatokana na namna ambavyo kila mmoja anaendesha sherehe yake. Assume umeenda kwenye sherehe, sherehe ina engagements several times, unakuwa audience ina engagement, unaona? Kwa hiyo muda mwingi unakuta audience inanyanyuka, inanyanyuka, inakuwa mbele, inanyanyuka, inakuwa ina engage, ina interact. Kwa hiyo as a result unakuta budget ya vinywaji inaenda vizuri kwa sababu watu hawapati muda wa kukaa chini kunywa vinywaji vingi. Lakini kuna sherehe ambazo unaenda unaweza ukakuta tangia unaingia mpaka unamaliza, let's say sehemu ambayo ilikuwa ina engagement ya audience ni ndogo sana. Kwa hiyo watu wanajikuta wanatumia muda mwingi kukaa kwenye seat. Matokeo yake mtu akikaa kama ulimpangia anywe bia 5 atakunywa 7, atakunywa 10. Lakini vile vile inategemea jinsi gani ambavyo mtu anafeel yuko entertained. So mtu akiwa na concentration zaidi mbele anajikuta mara nyingi hata uagizaji wake wa vinywaji unapungua, tofauti na kama kuna audience unaenda unakuta mtu anajihisi sio sehemu ya sherehe, yani yanayoendelea mbele hayamuhusu. Kwa hiyo matokeo yake inabidi akae aagize anywe anywe zaidi. Kwa hiyo MC ana uwezo wa kuiokoa sherehe inapokuwa ina ufinyu wa vinywaji. Lakini vile vile hata kama ina vinywaji vingi, MC ana uwezo wa kusababisha hivyo vinywaji vingi vikaonekana havitoshi. Hii ni aina tu ya uendeshaji. Sasa hapo katikati kuna mambo mengi, ni sayansi. Ndio maana nawaambiaga watu UMC ni sayansi, sio kitu ambacho mtu anaingia tu anazungumza anazungumza. Lazima kuna hisabati ambazo inabidi zimachi. Kila ninapopata muda nitakuwa nikizungumzia mambo mbalimbali katika lengo la kuboresha zaidi, lakini vile vile katika lengo la kusaidiana kuwapatia wateja wetu vile vitu ambavyo wanatamani. Yako mengi mengi ambayo nitakuwa nikiwa nazungumzia katika peji yangu, lakini kwa leo niendelee kukusisitiza kwamba vinywaji vinapopelea sio kwamba wahudumu wanawaibia, ni staili ambayo anaitumia kila MC. Mwingine anaweza akaitumia staili yake ikafanya vinywaji vikaonekana havitoshi, mwingine anaweza akatumia staili yake vinywaji vichache vikaonekana vinatosha na ikawezekana hata vingine vikabaki. Naitwa MC Kato Kisha na kazi yangu ni kukusherehesha, kukufurahisha, kukuburudisha. See you next time. I love you all.